Zungumza na moyo wangu, zungumza na moyo wangu, zungumza nami Bwana, zungumza nami Bwana, zungumza moyo wangu, zungumza aupone, zungumza nami Bwana, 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 zungumza siku ya leo, zungumza nami Bwana, zungumza nami Bwana, zungumza nami Bwana, zungumza siku ya leo, zungumza nami Bwana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa wafalme, ninakutukuza na ninakuinua. Jina lako litukuzwe na jina lako lihimidiwe, mfalme, kwa sababu ya wema wako na kwa sababu ya ukuu wako mtakatifu. Asante Bwana kwa ajili ya ibada hii. Jina lako libarikiwe zaidi Bwana, uinuliwe zaidi kuliko vyote. Naomba Bwana kwa ajili ya ibada hii, unaposhiriki Bwana, na wakabidhi wote mikononi mwako, wote wanaotazama neno lako kupitia mitandao yote ya kijamii, kupitia runinga, wanaosikiliza kwenye redio, Bwana, wote mikononi mwako, walio kwenye taifa la Kenya na hata wote walio nje ya Kenya, Bwana wa majeshi, na wakabidhi mikononi mwako. Jina lako litukuzwe na hata jina lako lihimidiwe. Asante Bwana kwa neno lako, asante kwa ajili ya siku ya leo. Bwana, jina lako litukuzwe na lihimidiwe milele. Kwa jina lako Bwana naomba na hata nakuamini. Sema amina. Basi karibu sana kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Our viewers, wherever you are watching us, welcome in the show. We call it Voice of the Altar Show. God bless you so much as you joining in. Share that clip on Facebook, on Twitter, on TikTok, also on Facebook. You can share that clip on WhatsApp so that people can get the word of God. And God bless you so much as you do so. Jina langu basi ni Apostle Daniel HM na hudumu na kanisa la Maximum Healing Outreach Ministry. Kwa neema zake Bwana ameniita katika wito huo ambao ni wa Prophecy Healing and Deliverance. Nashukuru Mungu kwa sababu ya neema hiyo, na pia amenibariki pamoja na jamii yangu, na ni furaha yangu sana kukuwa na wewe kwenye ibada hii, na ninajua ya kwamba utakuwa mwenye kubarikiwa. Basi kwa muda ule ambao Bwana amenipa nafasi hii tukaweze kuungana pamoja kwenye mtandao, kwenye runinga, kwenye redio, basi niko na furaha zaidi kwa sababu najua ya kwamba your life will not be the same again. La muhimu ni kwamba unaposikiza neno la Bwana na ulifanyie vile neno hilo linavyosema, bila shaka basi utakuta ya kwamba neema ya Mungu lazima itakutendea miujiza. Nataka kuongea siku ya leo dealing with the spirit of Jezebel. Dealing with the spirit of Jezebel or Jezebel spirit. Na nitasoma vitabu kadhaa ili nikuelekeze jinsi ambapo hiyo roho ya Jezebel inapofanya. Na hii roho ya Jezebel spirit kama Jezebel spirit inaweza ikafanya kazi kwenye ndoa, inaweza fanya kazi kwenye ploti, inaweza fanya kazi kwenye mji, inaweza fanya kazi kwenye county, inaweza fanya kazi kwenye village, inaweza fanya kazi kwenye kanisa, inaweza fanya kazi kwenye shule, inaweza fanya kazi sokoni na maeneo mengineo. Sasa ninapokufundisha, natamani sana na moyo wangu ya kwamba uchukue nafasi ya kunisikiliza sana, na unaposikiliza basi vile vile unakili chini zile points ambazo nitakazokupatia, maana zitakusaidia kuelewa ya kwamba Jezebel spirit anapofanya kazi. Unaweza kuwa hata ni mchungaji unanitazama na unakuta kwamba kanisa lako liko na hiyo roho na hujafahamu, lakini utakaponisikiza basi inaweza ikakusaidia kwa ajili ya kupigana na hiyo roho inapotokea kwenye madhabahu yako ambayo Mungu amekuaminia.
Tuende pale katika neno la Bwana katika kitabu cha First Kings chapter number 18 verse number 4. Biblia inasema, na wakati Yezebeli alipowaua manabii wa Mwenyezi Mungu, Obadia aliwachukua manabii 100 akawaficha 50 50 bangoni, akawa amewapelekea chakula na maji. Kisha hapo akamwambia Obadia, labda tutapata majani na hapo tutawaokoa baadhi ya farasi na nyumbu wetu. Naongea kuhusu dealing with the spirit of Jezebel. Maandiko yanatuambia kwamba Jezebel aliwaua manabii. Aliwaua manabii. Na kwa wale ambao ni wasomaji wa Biblia wanaelewa habari ya Jezebel, vile ambapo aliabudu sanamu na jinsi ambavyo aliweza kuangamiza manabii wa Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba huyu mtu ambaye anaitwa Obadia akachukua manabii 100, na alipochukua manabii 100 akawaficha kwenye bango akiwa amewawanya 50 50. So akaweka vikundi viwili na akawa anawapelekea maji na chakula. Sijui kama leo kunaweza kupatikana mtu ambaye ni Obadia, ambaye anaweza akaficha watumishi wa Bwana, ambaye anaweza akaprotect watumishi wa Bwana. Sijui kama yuko, na kama yuko bado basi achasaliwa. Lakini maandiko yanasema kwamba Jezebel alikuwa anaua manabii na aliua manabii 400. Na manabii ambao Jezebel aliua, hakuna jambo ambalo waliofanya kinyume na yeye, ijapokuwa kwenda kinyume na ibada zake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni lazima uelewe ya kwamba Jezebel spirit, my brother and my sister, ni roho ambaye ni roho mbaya. Ni roho ambao ni roho inatesa watu. Jezebel spirit inaweza ikakamata ndoa. Maana huyu mwanamke ambaye anaitwa Jezebel alikuwa na mwanaume alikuwa anaitwa Ahab. Na tunapoendelea kusoma maandiko tutaelewa yale ambao maovu Jezebel alifanya na hata kusaidia hapo kufanya mambo. Sasa unaweza kuta hata tukiwa na viongozi katika taifa letu la Kenya na wakawa na hiyo roho ya Jezebel. Na wanapokuwa na hiyo roho ya Jezebel, unakuta kwamba wale ambao wanaotenda mazuri utakuta kwamba wanataka kuangamiza, because hiyo ni roho ya Jezebel. Jezebel kazi yake ni kupingana na kile ambacho kinachokuwa kizuri. Unaweza kuwa wewe ni mchungaji na uko na washirika ambao wako na hiyo roho ya Jezebel, wako tayari kuangamiza washirika wenzake. Wako tayari kuangamisha hata wachungaji wadogo. Unajua unaweza kuta wewe ni mchungaji, wacha nitumie wewe ni bishop, na uko na wachungaji wadogo chini yako. Usipokuwa very keen, utakuta kwamba wale wachungaji wadogo baadhi yao wakiwa na hiyo roho ya Jezebel na wataua vipawa za wengine. Sasa tunaona ya kwamba mpendwa, katika kitabu cha tuende pale First Kings. Wacha turuke tu kwa sababu ya muda, tuende Second Kings. Second Kings chapter number 9 verse 7. Verse 7. Neno la Bwana linasema hivi: nawe utaipiga jamaa ya bwana wako Ahabu. Nilimpisha kisasi Jezebeli damu ya watumishi wangu manabii na watumishi wangu wote. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba Yehu anainuliwa. Na Yehu anapoinuliwa, anainuliwa ili apigane na hii roho ya Jezebel. Anasema ya kwamba nimekuinua wewe Yehu ili ukapate kupigana, uweze kuangamiza, kunilipishia kizazi ambao huyu ambaye mwanamke Jezebeli Aliweza kuangamiza manabii wangu. Kwa hivyo the main purpose Jehu anainuliwa kama kwa mfalme ni kwamba akaweze kupigana na hii roho ya Jezebel. Sasa ni lazima Mungu ainue mtu ambaye atakayeweza kupigana na hiyo roho inapoinuka, inapoinuka kwenye taifa, inapoinuka kwenye madhabahu. Unajua hakuna hatari kubwa kama kanisa ina prophet, kama ina nabii hata mmoja. It is very dangerous. Why am I saying so? Wakati roho itakapoinuka, basi kama hakuna nabii itawapata wakiwa overhead. Hawataelewa wakati huo roho inaanza kufanya kazi, because there is a time msichana mmoja alikuja kanisani, na mimi nilipomuona akikuja, ukimuona kwa mtazamo wa mwanadamu ni mtu atafanya kazi vizuri sana ya Mungu, lakini alikuwa na Jezebel spirit ndani yake. Singejua pasipo prophecy. Usiku huo Mungu alikuwa amenitokea akaniambia kwamba kuna mtu anakuja, na huyo mtu hakuji kusaidia kanisa, anakuja kumaliza kanisa. Sasa alipokuja nikamuuliza, wewe umetoka wapi? Kaniambia mimi nimetoka all the way from Garissa. Nikamuuliza ulikuja lini? Kaniambia mimi nimekuja hapa nimekaa wiki moja. Na sasa hiyo amemaliza kanisa 210. Nikawa ninamuuliza mnamalizaje makanisa? Kanielekesha tuna wakati pastor anatuombea tunakanyanganga mguu wake. Tunajifanya ni deliverance, tunakanyanga mguu. Tunapokanyanga ile mguu, hapo ndipo tunamkamatia. Hapo sasa washirika wanaanza kumdharau. Hapo ndipo washirika wanaanza kumuona hafai. Jezebel spirit. So Jezebel spirit inaweza fanya kazi kwenye madhabahu ya Mungu na ikajificha hapo. Inaweza ikafanya kazi kwenye waimbaji na ikajificha hapo. Inaweza ikafanya kazi kwenye kwaya na ikajificha hapo. Inaweza fanya kazi kwenye leaders na ikajificha hapo. Na sana sana ifanyangi kazi kwa washirika wa kawaida. Maana wa kawaida hakuna vile watafikia kukwaza wengine. Inafanyanga kwa wale ambao inajua obvious hao wataweza kutumika vizuri. Bwana asifiwe sana. So maandiko sema kwamba, hebu turudi pale katika Wafalme wa Kwanza pale 21 verse number 5. Inasema Yezebel mkewe akamwendea na kumuuliza, mbona umejaa huzuni moyoni hata kula uli? Tuendelee. Naye akamwambia, kwa sababu nilimuuliza Naboti mwenyeji wa Yezreeli, nikamtaka niuzie shamba lake la mzabibu, ama akipenda nimpe shamba lingine labda badala ya hilo. Lakini yeye akaniambia, sitakupa shamba la mzabibu langu la mzabibu. Turuke verse number 11. Basi wakazi wenzake Naboth, wazee na watu wa masauli wa mji wa Yezebeli, akafanya kama Yezebeli alivyoagiza kwa mujibu wa barua aliyowapelekea. Verse number 15. Tunaruka kwa sababu ya muda. Mara tu Yezebeli alipopata habari kwamba Naboth amekwisha wawa kwa kupigwa mawe, akamwambia Ahabu, inuka, nenda ukaimiliki ile shamba la mzabibu la Naboth na Yezebeli ambalo alilotaka kuliuzia. Naboth hayuko hai tena, amekwisha fariki. Verse number 16. Mara tu hapo aliposikia Naboth amekwisha fariki, aliinuka kwenda kuimiliki shamba la mzabibu la Naboth. Naongea habari ya Jezebel spirit. Sasa tunaona katika Biblia hii tumesoma First Kings chapter number 21 as from verse number 5, you can read on your own time. Bali ikasema kwamba naye kulikuwa na mwanamke huyu ambaye anaitwa Jezebel, na hapo hapo kulikuwa na mume wake alikuwa anaitwa Ahab.
Basi na hapo kulikuwa na mtu mmoja ambaye katika jamii ile ambaye alikuwa anaitwa Naboth. Na huyo mtu ambaye alikuwa anaitwa Naboth alikuwa na shamba lake ambalo lilikuwa ni shamba la mizabibu. Na lile shamba alilokuwa nalo, naye basi huyu mfalme ambaye ni Ahab akawa anahitaji shamba lile. Na akamwita Naboth akamwambia ya kwamba Naboth, naomba basi ili shamba lako niuzie. Naye shamba hilo Naboth akamwambia, la asha, sitaweza kukuuzia shamba langu la mzabibu. Basi naye mfalme hapo akamwambia, basi kama uwezi ukaniuzia shamba lako, basi naomba unibadirishie, nikupe shamba lingine badala lake. Basi bila shaka pia Naboth akamwambia la kwamba haiwezekani, sitakupatia shamba langu la mzabibu. Maandiko yanasema ya kwamba naye Naboth alipojibu hivyo, basi hapo naye akaondoka na akaenda nyumbani kwake. Na alipoenda pale nyumbani kwake, basi akawa na huzuni moyoni mwake. Na unajua wale wanawake ambao wako na roho ya Jezebel, wale wanaume ambao wako na roho ya Jezebel, wale vijana ambao wako na roho ya Jezebel, wale watoto ambao wako na roho ya Jezebel, wale viongozi ambao wako na roho ya Jezebel, wanakuanga very sensitive. Basi wakati ambapo Yezebeli alipoweza kuyasikia na kutazama mume wake ambaye ni hapo, akaona ya kwamba mume wake amevunjika moyo. Basi akaenda akamuuliza, je, ni nini ambacho kimekufanya hauwezi hata kula? Mbona uko na huzuni moyoni mwako? Hata kula basi uli? Basi naye hapo akajibu mkewe ya kwamba basi lile shamba ambalo ni la Naboth nililohitaji, basi nimejaribu kumwambia aniuzie, naye Naboth amekataa. Nikahitaji anibadilishie nimpe shamba lingine labda, basi naye pia akalikataa. Basi ndiposa niko na huzuni. Maandiko yanasema ya kwamba naye Jezebel akamwambia ya kwamba basi wewe usiwe na shaka, shamba hilo nitalipatiana mikononi mwako. Bwana asifiwe sana. Unaposoma Biblia itakueleza vizuri hapo. Na akamwambia kwamba shamba hilo nitakupatia mikononi mwako. Basi kile la hakuweza kufahamu ni kwamba jinsi gani ambapo atakapompatia ili shamba mikononi mwake na muuzaji wa shamba hilo ama mumiliki wa shamba hilo, basi bila shaka asa kwisha kukataa. Lakini maandiko yanasema ya kwamba wakati huo basi katika mji ule ama wenyeji wa mji ule walikuwa na wazee, na wale wazee, naye Jezebel ambaye alikuwa ni mke wa mfalme akaenda pale, na hakuna hatari kubwa kama kuwa na rais ambaye ako na mke ambaye ako na roho ya Jezebel. Hakuna kitu ambao ni jambo mbaya ama jambo nzito kama kuwa na mchungaji ambaye mke wake ako na Jezebel spirit. Hakuna jambo ngumu kama hilo, na hakuna jambo hatari kama hilo. Nitakuonyesha dalili za mtu ambaye amepepa hiyo roho, ili ujue kama ni mke wako, ujue unakaaje naye. Kama ni mke wa mchungaji wako, ujue unakaaje naye. Kama ni mume wa mchungaji wako, ujue unakaaje naye. Maandiko yanasema ya kwamba basi Jezebeli alipomwelezea hivyo, akakusanya wazee wa mji, akawaelezea habari ya vile ambapo mfalme wao amehuzunishwa na mtu ambaye anaitwa Naboth. Na akaandika barua na akawaagiza wale wazee ya kwamba sasa kile ninachohitaji ni kwamba mkaweze kumpiga mawe Naboth na afe. Na maandiko yanasema ya kwamba basi wale watu ambao ukisoma verse number 11, maandiko yanasema wale wazee wakakusanyika na wakaenda wakampiga mawe Naboth akafa. Alipokwisha kufa basi na Naboth alipokwisha kufa na yule mfalme akawa basi ana habari. Lakini kwa sababu Jezebel aliyekuwa na nia hiyo, aliyekuwa na habari hizo, aliyekuwa na nia, na mipango hiyo, basi akaletewa habari ya kwamba tayari tusakwisha kumwangamiza Naboth. Maandiko yanasema ya kwamba na hapo ndipo sasa yule mwanamke Jezebel akainuka na akaenda mpaka kwa Ahabu.
Alipofika kwa Ahabu mfalme ambaye mumewe, akamwambia tayari inuka na ukule, maana tayari ile shamba uliyokuwa unahitaji basi tayari Nabothi asa kuisha kufa, unaweza enda ukalimiliki. Verse number 16 maandiko yanasema kwamba naye mfalme Ahabu akainuka na akaenda kumiliki shamba lile ambao Nabothi alikuwa amekataa. So Jezebel spirit, my brother and my sister, it is very dangerous in the family. Maana mnaweza mkaoa mwanamke ambaye ako na roho ya Jezebel na mkamleta kwenye familia akawatenganisha the whole family. Sijui kama wewe unaelewa, kuna mwanamke anaweza olewa mahali na anapoolewa anahakikisha hiyo familia hawasalimianangi, hawasalimianangi kamwe. Kijana hawezi salimia mama yake, hawezi salimia baba yake, hawezi salimia ndugu yake, hawezi salimia dada yake, hawezi salimia yeyote yule mtu wao. Ana make sure ya kwamba atawatenganisha, Jezebel spirit. Bwana asifiwe sana. Amen. Basi maandiko sema kwamba naye na Nabothi alipouawa, basi mfalme huyu Ahabu akaenda akamiliki shamba lile. Hebu nikuonyeshe pale ili niweze kukupatia yale mambo ambao roho ya Jezebel inaofanya. Katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili mlango ule ni wa 9:22. 9:22. I'm talking about dealing with the spirit of Jezebel. Chapter number 9 verse number 22. Second Kings. Biblia inasema hivi hivi in my version. Ikawa Yoramu alipomuona Yehu alimuuliza, "Je, kuna amani?" Yehu akamjibu, "Amani gani wakati makahaba na wachawi wa Yezebeli ni wengi?" Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unaona hapa Yeroboamu alikuwa ni mfalme na alikuwa ni mtoto wa Yezebeli. Sasa wamekutana na mtumishi huyu wa Mungu ambaye Mungu alikuwa ameinua wakati huo, anaitwa jina lake Jehu. Na walipokutana, maandiko sema ya kwamba naye yule mtu ambaye anaitwa Yeroboamu akauliza Jehu, "Je, kuna amani?" Naye akamuuliza, "Je, amani ipi? Ya ilhali ukaapa na uchawi wa mama yako Jezebel unaangamiza watu, umekuwa wingi." Bwana asifiwe sana. So Jehu alikuwa the purpose, alikuwa na mission ya kupigana na hii roho ambayo ilikuwa inamchosha Mungu, ilikuwa inaitwa roho ya Jezebel. Bwana asifiwe sana. Hii roho ni lazima mpendwa uweze kujiita kwa mkutano uangalie, maana unaweza ukakuta ya kwamba hata hiyo roho ikiwa ndani yako, unaweza ukakuta ya kwamba hiyo roho ikiwa ndani ya maisha yako, unaweza ukakuta ya kwamba hiyo roho ikiwa hata kazini. Unajua kuna watu ambao unakuta mahali wameachiliwa, hiyo roho iko kazini hiyo, ama hapo kazini. Hiyo roho inaweza ikakuwa kwa biashara. Nimekuambia hiyo roho inachagua mahali inataka, haichaguliwi. Amen. So maandiko sema kwamba akamwambia ya kwamba itakuacha amani na ilhali ukaapa na uchawi wa mama yako Jezebel umekuwa mwingi katika mji huu kutesa watu, amani itatoka wapi? Bwana asifiwe sana. Na unaposoma pale katika kitabu cha Second Kings chapter number 9 verse number 22 inakueleza ya kwamba Jehu hakuwa na furaha kuhusu hii roho ambayo iko ndani ya Jezebel. Na ukienda pale katika kitabu cha pale, turuke pale tuende katika kitabu cha First Kings chapter number 21 verse number 20 25. First Kings chapter number 20 21 and verse number 25. Biblia inasema hivi: hakuna mtu aliyeinua Aliyenuia kutenda maovu mbele ya Mwenyezi Mungu kama Ahabu, ambaye alisawishiwa na Jezebel mkewe. Hakuna mtu ambaye aliweza kutenda maovu, aliyenuia, aliyekusudia kwa Kiswahili nyingine, kutenda maovu kama Ahabu ambaye alisawishiwa na mke wake. Na mke wake huyo jina lake ni Jezebel. Mwanaume ukioa mwanamke ako na roho ya Jezebel, aki utawawa. Maana hiyo ni roho ambayo itakuchochea. Unasikia hapo? Anachochewa na mkewe Jezebel. Anasawishiwa. Anasawishiwa mpaka yale ambao hayampasi kuyafanya, lakini inabidi ayafanye kwa sababu ya kusawishiwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Anasawishiwa. Anaposawishiwa anafanya maovu mbele zake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Hebu tuende katika Revelation. Revelation pale chapter number 2 and verse number 20. Revelation ni ufunuo kwa wale ambao ni Waswahili kule kwetu Mombasani. Tuende Revelation chapter number 2 and verse number 20. Biblia inasema hivi: lakini nina jambo moja dhidi yako, wewe unamvumilia yule mwanamke Jezebel anayejiita nabii, anayefundisha na kuwapotoza watumishi wangu wafanye uzinzi na kula vyakula vilivyotabikiwa sanamu. Nimempa muda wa kutubu, lakini hataki kuachana na uzinzi wake. Bwana asifiwe sana. Revelation inaeleza vizuri huyu mwanamke ambaye anaitwa Jezebel. Maandiko inasema ya kwamba basi akawa ya kwamba amepewa na Mungu mpaka muda wa kutubu, lakini hakuweza kutubu. Inasema vizuri pale verse number 20. Pale verse number 20. Wacha nirudie hapo ili uelewe vizuri zaidi. Maana nikikusomea unaelewa zaidi kuliko vile unaweza hata kujisomea. Revelation hapo tumesoma 2:20. Hapo tu ndio nataka nisome hapo 20. Lakini nina jambo moja dhidi yako, wewe unamvumilia yule mwanamke Jezebeli anayejiita nabii, anafundisha na kuwapotoza watumishi wangu wafanye uzinzi na kula vyakula vilivyotabikiwa kwa sanamu. Unasikia? Yaani huyu mwanamke Jezebeli alikuwa mpaka anajua kufundisha. Anafundisha watumishi wake. Anafundisha watumishi wa Mungu. Anawapotoza katika njia za Mungu. Anawaingisha kwenye uzinzi. Anawaingisha kukula vyakula ambapo vilivyokwisha kutolewa sadaka kwa miungu. Na hapo tunaelezewa ya kwamba yani unavumilia mwanamke huyu. Kwa hivyo Mungu alifika mahali ambapo hawezi akavumilia tena habari za mwanamke huyu ambaye ni Jezebel. Na maandiko inasema ya kwamba alikwisha kupewa muda wa kutubu, lakini naye Jezebeli alikataa kutubu. Aliendelea kufundisha watu hawa kuingia katika uzinzi. Aliendelea kufundisha watu hawa kuingia katika kukula vyakula ambazo ni za kutoa sadaka kwa miungu. Bwana asifiwe sana. Hebu tuende katika kitabu cha Yeremia chapter number 13 and verse number 27. Jeremia chapter number 13 verse number 27. Sijui version yako inasemanga nini? Inasema, nimeona machukizo yako, naam usinifu wako na uzembe wako na usherati wako wa kupindukia juu ya mlima Na mashambani. Ole wako e Yerusalemu, mpaka lini utakaa bila kutakazwa? Mpaka lini utakaa bila kutakazwa? Nimeona vile ambavyo unafanya userati wako mpaka mashambani. Bwana asifiwe sana. Na so Mungu anapotazama Yerusalemu anaona dhambi ya userati ikiwa imekolea. Hawa watu wamekataa kutakazwa kutoka katika uzinzi, wamekataa kutoka kwa userati kwa sababu ya kwamba kuna roho ya Jezebel. So Mungu anauliza ya kwamba je, utakaa hivyo mpaka lini bila kutakazwa? Na hapo tumeona revelation, bali inasema ya kwamba amepewa muda wa kutubu, lakini amekataa. Bado anaendelea uzinzi, bado anaendelea kushawishi watu mabaya because of the spirit of Jezebel. Bwana asifiwe sana. Na tunaposoma katika kitabu cha Naum chapter number 3 verse number 4. Nahum chapter number 3 and verse number 4. My brother and my sister, kama kuna roho ambao unafaa upigane nayo maishani mwako, ni roho ambao inayoitwa Jezebel. Hiyo roho ikiingia ndani ya maisha ya mtu, hiyo roho ikiingia ndani ya familia, hiyo roho ikiingia ndani ya mahali panaitwa kanisani, hakuna mahali hatari kama hapo. Hata afadhali kwa plot, utaondoka hiyo plot uende plot nyingine. Lakini ikiingia mahali ambapo ni mahali kanisani, nakwambia hiyo kanisa itaisha. Huko kwenu kanisani hiyo roho iko. Unajua ninapokufundisha hivi unafaa ujiite kama mkutano. Maana nitakuonyesha zile mambo ambayo hiyo roho inafanya. Ndiposa uangalie vizuri sasa na kujiita kama mkutano. Nahum chapter number 3 and verse number 4. Tusoma hapo na wewe. Inasema, Ninawi wewe umekuwa kama maraya, umewasawishi watu, e binti wa wachawi, uliyefanya mataifa kuwa watumwa kwa umaraya wako. Unajua hii Biblia yangu inasema vizuri, kwa umaraya wako. Si ile nakwambianga ati kwa userati wako, inakutajianga vizuri. Na watu wa mataifa kwa uchawi wako, e Ninawi. Sasa toa hiyo china hapo, inaitwa Ninawi. Sasa weka yako hapo ndio ujiangalie kama uko hapo. Maandiko yanasema kwamba e Ninawi, nimeona vile ambavyo unavyofanya ukahaba wako. Wewe kahaba. Hapa tunajua vizuri ya kwamba Ninawi vile ilivyofanya ukahaba, ikafanya uzinzi, homosexuality ilikuwa Ninawi zaidi. Lesbianism ilikuwa huko, na ndio unaona mpaka wamefika wafalme wa dunia wanapitisha mambo ya sexual relationship, man and man, woman and woman, wanapitisha rais, wanapitisha hiyo kitu na koti inapitisha, inakuwa kama sheria. So ukioa mwanaume hauna mtu anakuuliza kwa nini umeoa mume mwenzako. Ukioa mwanamke hakuna mtu anakuuliza kwa nini umeoa mwanamke kama wewe. Hakuna mtu anakuuliza because ni sheria. Sijui kama unakumbuka wakati mwingine kulikuwa my choice my dress in this Kenya. My dress my choice. So hata ukivaa uchi hakuna mtu anakuuliza. Kuna mbunge, kuna MCA women rep mwingine niliona anasema hata nikivaa uchi hakuna shida. Si utoe utembe, uweke zote kwa kichwa utembee. Kwani nani unatishia ati utaka uchi? Si uvae zote kwa kichwa ama ukaa uchi. Kule Mombasa nimeikuta mwanaume mzungu na mwanamke mzungu wanatembea barabarani na hawana stress na wako vile walizaliwa. Kwani hiyo ilitustua? Si hata wewe utoe uweke zote chini utembee. Nani unatisha ati umetoa nguo? Hakuna mtu alizaliwa na nguo, kwa hivyo ukitoa tutajua tu huyu ni kama ndiye amezaliwa. Lakini ujue na hapa Ninawi basi walikuwa hivyo. Walikuwa wanatembea uchi, hawakuwa na shughuli na kuzuia udhambi zao za ukahaba. Na hapo ndipo tunaona mtu wa Mungu anaitwa Yohana anatumwa huko, anaambiwa nenda huko bwana, nenda uangalie wale watu.
Yona naye anasema mimi siendi huko, huko wale watu ni wabaya. Anabadilisha njia na analipa gharama, maana alijua kula anaenda ni wapi. Sasa ni lazima uelewe ya kwamba hata kama wewe ni mchungaji, unapoenda kufungua madhabahu jua unafungua wapi. Maana kuna mahali unaweza enda ukafungue na ukakute Jezebeli ndio wanatawala maeneo hayo. Unajua roho ya Jezebel inaweza kuwa inatawala maeneo fulani. Nimekuambia inaweza kaa mchi fulani, inaweza kaa county, inaweza kaa in the village. Mimi nikienda mahali popote, number one, na kile ninafanya uchunguzi wa roho. Tunaitanga mambo ya rohoni. Unafanya utafiti wa kiroho. Tunaitanga spiritual mapping. Unaenda katika kiwango ya kiroho. Unaenda unastati wale watu wanakaa aje. Unaenda unaangalia maduka zinakaa aje. Unaenda unaangalia ndoa za watu zinakaa aje. Ukiona ukipata ni mwanamke singo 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 wanatoroka mbio. Ukikaa hapo na wewe yako itaisha. Ukienda hapo angalia wanaume wote wanakufa. Ukijifanya mchuaji hapo mume wako atakufa. So unapoenda lazima ufanye spiritual mapping. Uangalie watu wa maeneo hayo wanakaa maisha aina gani. Ukienda mahali ambapo watu ni maskini, mpaka viatu hawezi waka-afford kununua. Wewe unajifanya hapo unajichaza. Mimi hakuna kitu itanifanya. Mimi niko na gari zangu. Utafilisika mpaka utarudi kwenu ukiwa na beba bag ya Nigeria ndio nabeba nayo nguo. The spirit of Jezebel. Maandiko yanasema ya kwamba, anasema vizuri ya kwamba Ninawi, wewe umekuwa kama maraya, umewasawishi watu, e binti wa uchawi, uliyefanya mataifa kuwa watumwa wa umaraya. Kwa hivyo Jezebel spirit inafanya watu mpaka kuwa makahaba, wanakuwa watumwa wa ukahaba. Unajua like, let me use Koinange. Koinange. Koinange unapoenda pale, the roho hii ambayo ni ya Jezebel imetawala. Wanawake wengi ni makahaba. Alafu wewe ujifanya hapo useme umeokoka. Alafu unasema mimi haiwezi kaniguza. Mimi naweza kaa hapa tu na mume wangu hapa. Kesho mume wako ndiye atachukuliwa na hiyo kahaba. Si uende ujaribu uone ndio uniprove wrong. Enda pale Koinange. Nenda na mume wako mzuri, mnapendana vizuri. Nenda mkaa hapo mwaka moja. Na ufahange vizuri. Enda ukaa hapo mwaka moja uone next nini. Atachukua kahaba na utaamini kwa macho yako. Why? Because the spirit of Jezebel, kama una uwezo wa kuipinga, toroka. Unajua kuna mahali pengine nahitaji utumie miguu. Kuna mahali si wa kutumia roho. Ati mtu unaenda ati kwa mwanaume, wewe ni mwanamke. Alafu unajichaza unaenda kwa mwanaume. Ati mimi hakuna kitu utaenda tufanye. Kwa nani alikwambia wewe ni malaika? Enda uone vile utatolewa nguo. Si uende ujaribu uone. Alafu useme hakuna kitu nafanya. Sasa hiyo unajipretend ati mnataka kufanya harusi. Alafu sasa mnajifanya you are very holy. Jezebel spirit itaingia hapo. Itakwambia ujaribu tu mara moja usirudie tena. Utajikuta nguo ziko chini, hautajua vile zilianguka. Jezebel spirit, roho ya ukahaba. Kuna mahali unatumianga miguu, haihitajingi utumie roho wa Mungu. Hapo ni miguu na akili. Jezebel spirit. Maandiko yanasema kwamba angalia vile ambapo ulivyowasawishi watu hawa wakawa watumwa wa ukahaba, wakawa watumwa wa umaraya wako, wakawa watumwa kwa uchawi wako. Sasa ninataka nikwambie nini mtu wa Mungu, ya kwamba Jezebel spirit, it is very dangerous in the community. It is very dangerous in the world. Roho ya Jezebel. So number one, ukiwa unahitaji kuelewa ya kwamba roho ya Jezebel inafanya kazi, lazima kutakuwa na mambo ya uchawi. Mambo ya uchawi, watu wanaendeana kiuchawi. Unakuta labda dada na dada wanaendeana kwa uchawi. Unakuta ya kwamba ndugu na ndugu wanaendeana kwa uchawi. Unakuta hata jirani anaamka tu anaendea mwingine uchawi. Nimewahi kuwa na mshirika mmoja kanisani, mwanamke, na akaniendea uchawi, akatoka all the way akaenda mpaka Nakuru, akaenda kwa mganga mwingine mwanamke. Na alipoenda huko akaenda akaniita jina huko kwa mganga, maana wanapewa vioo.
Na alipopewa ile kioo akaniita jina langu hapo, sikutokea, alitokea Mjaluo. Alipotokea Mjaluo, yule mtu akamwambia, huyu mtu umeniletea hapa, mimi sitaki habari zake, huyu mtu ataniua. Akaona hiyo ni kama huyu mganga achielewi. Kulikuwa na mganga mmoja mahali kunaitwa Silent pale chini, ukienda sasa kama unaelekea Kandas, kulikuwa na mganga hapo kunaitwa Machengo ya chini. Akaenda kwake, akaenda akamwambia, mimi nataka unione huyu pastor. Na akamwambia huyu pastor, mimi habari zake mimi sitaki, maana huyu mtu si mzuri. Kulikuwa ni mwanamke. Na akamwambia, mimi ukikuja hapa tena nitakuonyesha. Lakini akamsawishi na fedha, akamwambia nitakupatia pesa, wewe make sure umeua huyu pastor. Wiki mbili hazikuisha, mume wake akakufa. Mume wake alipokufa, huyo mwanamke hata yeye haonekani. Hata nilipita hapo siku nyingine niangalie kama bado ako. Sijui alienda wapi yeye, habari zake siwezi nikakuelezea zaidi. Sasa huyu mwanamke alipopelekwa ili akuje kunimaliza, sasa akamwambia yule mwenzake ambaye alikuwa anafanya uchawi na yeye, akamwambia twende unipeleke kwa hiyo kanisa, nijifanye ninaombewa. Ninapofika hapo nitaweza kukamata huyo pastor. Wakakuja. Na si eti hawakukuja, wakakuja. Wakakuja na motorbike. Walipokaribia kanisani wakaacha motorbike, wakatembea miguu. Nakwambia habari za kwangu sasa. Walipokuja, walipofika karibu na kanisani, nakumbuka ilikuwa ni Deliverance Day, ilikuwa on Friday, nakumbuka vizuri. Walipata hiyo kanisa, ile moto iko hapo, hawezi karibiana. Akamwambia, mimi usiniletee tena jina ya huyu mtu anaitwa pastor. Usiniletee huyu mtu tena. Sasa yule mtu, maana naye alikuwa mjinga huyo mwanamke, alipo akarudi kanisani. Sasa nikakamata hiyo roho. Akaniambia tulienda Nakuru, tukaenda Narok, tukatoka hapo, tukaenda wapi? Wakanielezea walienda sehemu nne na hakuna yenye waliofaulu. Kwa nini hawakufaulu? Ni lazima ujielewe na wewe, ujitambue na madhabahu yako. Basi roho ya uchawi inapofanya kazi inaweza ikafanya hata kanisani. Aliyekuwa anataka kuniroga alikuwa ni mshirika. Aliyekuwa anataka kunimaliza, kuna time sikuwa na kichwa nywele. Wewe ukiona niko na nywele mingi, ndevu mingi, wacha kuniuliza maswali na hiyo isikukura akili. We niache, mimi ndio nachua usuda. Kuna wakati sikuwa na hizi nywele kichwa, unaona, nilikuwa kama hapo, unaona uso. Nilikuwa navaanga kofia. Nilikuwa na cape ya white ndio nilikuwa navaanga. Nilikuwa nanyoa after 2 days, nimenyoa. Watu wasiseme niko na HIV. Maana kijana hauna nywele, ni nini ingine iko hapo kama si HIV? Na hiyo wakati kwanza ndio ilikuwa HIV inajulikana sana. Wacha siku hizi ni kansa inajulikana. Nakwambiaje? Aliyekuwa ananiroga, it is my cousin. Wanashirikiana na mama yake. Waniue, wachukue shamba. I'm only son in our family. Wanaponiua basi watachukua hiyo shamba kwa urahisi. According na kwetu. Kila mtu ako na mahali ametoka. Kama mtu ana kijana, shamba linaweza chukuliwa na mtu yeyote. Maana wasichana hakuna kitu watafanya. Leo hii ndio at least vijana wasichana wamejaribu kusoma soma, sasa wanajua sheria nao. Wanaweza kukupeleka kotini na wakushinde. Lakini wakati wa kukuwa na hizo. Amen. Uchawi. Mwingine ametoka ameenda kwa mchawi, anataka kujua ninatumia nguvu gani kufanya deliverance, natumianga nguvu gani? Mbona wakikuja kuniataki hawaniwezi? Hiyo ni uchawi. So Jezebel spirit lazima kukuwe na uchawi inatumika. Labda ni mtu mwenyewe hakuwe na hiyo uchawi ama awe anaenda kwa uchawi. That's the sign number one kuonyesha kwamba kuna Jezebel spirit. So Jezebel spirit inaweza kuwa hata kanisani na watu wanatoka kanisani wanaenda kwa uchawi. Wanachunguza yule pastor anatumia nguvu gani. Wanaenda wanataka kuua pastor.
Wanataka kuua mke wa pasta, wanataka kuua watoto wa pasta na wako kanisani. Jezebel spirit inaweza kuwa hata kwa plot. Watu wakiona tu umenunua kanguo, wanataka kujua hizi pesa unatoanga wapi. Anaenda kwa mganga, anakukamatia hapo. Anaenda kwa mchawi, anakamata anga yako. The Jezebel spirit. Jambo lingine unafaa elewe ya kwamba Jezebel spirit ni kwamba lazima kutakuwa na uchochezi. Unakuta watu wanachocheana. Unaona kama vile wanasiasa leo wako wanachochea wananchi. Wale si wazuri, kabila fulani si wazuri. Wakiingia kwa Mnyoro wanasema Mnyoro ni wazuri na wale wengine si wazuri. Wakienda basi kule Kisumu wanasema Kisumu ni kuzuri na huko kwa Mnyoro ni mapepo. Wakitoka kwa Mnyoro wakienda sijui wapi tena wanasema huko si kuzuri, huko ni kubaya. So wanachochea. So roho ya Jezebel inafanya kazi hivyo. Kuna viongozi ambao wako na hiyo roho, wanachochea ukabila, wanachochea watu kuuana, na wao wanarudi nyuma, hawakwangi hapo. Wakati Jezebel anaambia wale watu waue Naboti, hawakuwa hapo, yeye alichochea na akaondoka, akaongojea matokeo. Sasa kuna watu ambao unakuta, kwani hao guni si wanakujanga Kenya, wanatokanga mbinguni, si wako hapa tu duniani, lakini wanasawishiwa na watu kadhaa, labda ni wanasiasa ama ni wanabiashara, wanawasawishi, wanawaambia tutawapatia pesa fulani. Sasa nenda, wanawachochea, nenda sasa mfamie kiongozi fulani, nenda mfamie fulani. Hiyo ni roho ya Jezebel. Hiyo unapoona hiyo kuvamiwa, hiyo uchochezi hiyo, unakuta watu yeyote anaweza akatumika kuchochea. Unakuta hiyo roho ya inaweza ingia hata kanisani, watu wanachocheana, wanachocheana wenyewe, watu wanatoka tu kanisani kwa sababu ya hiyo kuchochea. Unakuta mtu anachochewa mpaka anaondolewa kabisa kanisani. Watu wanaweza inukia mtu wakasema huyu mtu hata tumemkuta akifanya uzinzi, na kweli hajafanya, lakini kwa sababu ya ile uchochezi roho ya Jezebel, sasa wanachochea, wanaweza wakachochea pasta mpaka pasta akafukuzwa kanisani. Wanaweza wakachochea ndoa mpaka ikafunjika. Wanaweza wakachochea mpaka mtu akafutwa kazi. Wanaweza wakachochea mpaka mtu akafukuzwa plot. Roho ya Jezebel. Wanaweza wakachochea mpaka mtu akaondolewa soko. Wanaweza wakachochea mpaka mtu wakatengana. Wewe umeiona watu yani mtu analetewa mambo ya uongo mpaka mtu anachukia mwenzake bure, na hakuna kitu kama hiyo, lakini anamchukia. Na ni nini? Roho ya uchochezi ambayo iko ndani ya Jezebel. Kwa hivyo Jezebel leo hayuko, lakini roho ya Jezebel inafanya kazi ndani ya watu. Wachungaji wanaweza chocheana, wanachocheana, anachochea mchungaji fulani mpaka anaondolewa, anachochewa. Ah, yule pastor si mzuri, anatumianga mapepo, ndio maana hata ako na magari. Sasa nani alisema mwenye ako na magari ndiye anaenda mbinguni, ndiye anaenda jehanamu? Wale wenye hawako na magari ndio wanaenda mbinguni. Yaani mnataka tukufe tukienda mbinguni, tuende tukiwa hatuna chochote? Kama ni magari yakuje mingi sana. Unajua mimi natamani maisha ile ambayo nitakuwa na gari yangu, mke wangu gari yake, watoto gari zao, everybody gari zao, washirika gari zao. Si umaskini, umaskini tunapeleka wapi? Kwanza umaskini haina heshima. Umaskini hainanga heshima. Nahitaji utajiri. Sasa wewe ukiniambia mimi niko na mapepo juu nimetajirika, wewe hiyo ni yako, shinda hapo. Lakini wakati nilikuwa maskini, ulikuwa usemi. Hapo ulikuwa unafurahianga nikikuombaomba. Jezebel spirit. Roho ya uchochezi inakuwa iko ndani ya huyo mtu. So hiyo roho ya uchochezi inaweza ikaingia kwa soko, watu wanachocheana mpaka wanauana. Jezebel spirit. Mtu anaweza kuwa na hiyo roho ndani yake, alafu anachochea mume wake na jirani. Alafu anapomchochea unakuta mwanaume amekuja amekasirika na kitu yenye hakuna, amepiga mke wa mtu ama amepiga mume wa mtu. Kisha baadaye mtu anapelekwa gerezani. Ukiona yule mtu anakuja kukwambia fulani amesema, huyo mtu mpige na ngumi, maana huyo ni Jezebel anakuja kwako. Mwenye anakuja anakuambia fulani alikuwa anasema, yeye alikuwa wapi akasikia? Huyo ndio Jezebel. Sasa anajitoa.
Ukiona mshirika anakuja anakuambia washirika fulani ni wabaya, huyo ni Jezebel, piga kofi. Hiyo kuna pepo ya kutolewa na kofi. Niliona Senator wa Narok anasema atakuwa anatembea na rungu mbili. Sijui kama ni yeye ama ni mambo ya mtandao. Ati atatembea na rungu mbili, akikutana na Matiang'i anawekelea moja. Sijui hii ingine apaki nayo. Bwana asifiwe. Sasa unaweza kuta hiyo ni roho ya uchochezi. Kuna watu ambao wanachochea sasa, wanajifanya ni wao senator. Kuna watu wako hivyo. Kuna watu ambao unakuta kwamba hiyo roho imewakalia. Nilikuwa na washirika walikuwa wawili. Walikuwa wanapenda kuja, wananiambia, "Dad, fulani alifanya, fulani alifanya, fulani alisema hivi," na wanasema habari zangu. Fulani alisema wewe ni hivi, wewe ni hivi. Sasa mimi nikasikia nimechukia washirika. Nikawaita siku moja nikawaambia, "Nyinyi mnasemanga aje?" Sasa ndio wakaongea vizuri vile kuna kwanga. Kumbe huyu mwenye anakuja ananiambia vile wanasema, yeye ndiye anawapatia habari, kisha wanapopatiana feedback, sasa yeye anarudisha feedback kwangu. Jezebel. Kama singeweza kutambua, angemaliza kanisa na hiyo roho. Maana nilikuwa nasikia hawa vijana nimewachukia kabisa. Jezebel spirit. Sasa inafanya kazi hivyo. Na jambo lingine ambao Jezebel spirit inafanya ni ukahaba. Unakuta hata kanisani ukahaba inafanyika. Ukahaba, yani mke anaenda na mke na mume si wake. Mwanaume anaenda na mwanaume si wake. Hiyo ndio ukahaba. Ukahaba si kwenda kusimama kwa street kule Koinange ama kusimama huko huko Silent sijui wapi. Ukahaba ni kwenda na mtu ambaye si wako. Unafanya uzinzi na si mke wako, si mume wako, ni boyfriend na girlfriend. Hiyo ni roho ya Jezebel. Kama mtu hajakuoa na hajakuoa, mnalala pamoja kufanya nini? Hiyo ni Jezebel spirit. Na ndio inawadanganya hapo, ndio inawasawishi hapo. Inawaambia fanyeni hii uzinzi ni mzuri. Kumbe hapa mnakuwa Ninawi. Wewe ni mwanafunzi wa shule, lakini uko hapo kwa Jezebel spirit, uko hapo na uzinzi wako. Unalala na wanaume ambaye ni walimu wenzako, walimu huko. Unajua kuna hiyo roho inafanyanga kazi hivyo. Nakuta mtu ni mwanafunzi lakini anafanya uzinzi na walimu. Mwingine anafanya uzinzi na wazee. Yaani unakuta hii roho inatawala, ukahaba. Maandiko inasema vizuri ya kwamba Ninawi ulifanya umaraya wako ukachaa, basi unakuta kwamba hiyo roho inaweza kaa. Kuna watu unakuta kwamba hiyo roho ya ukahaba imewakalia mpaka kwa madhabahu, ni waimbaji lakini ni makahaba. Yaani kila mtu, msichana na kijana, ni maboyfriend na ni waimbaji. Mniambie roho atashuka akitoka wapi? Labda atoke chini, si juu, maana ya juu iwezi kuja. Watu ni praise and worship team, lakini ni ukahaba wako hapo. Ukiangalia hapo wanakwambia twende chini, twende chini, chu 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 chu, wao unaenda juu, lakini wao wanajua hey, sasa kuna saa wanaendanga juu na chini. Jezebel spirit, ukahaba. Sasa kanisani wanawafumba macho hapo. Jezebel spirit anaweza kakalia mume wako. Ako huko na kurukaruka na wanawake wa wengine huko. Jezebel spirit inaweza karuka na inakufanya hapo we ujielewi. Mwanamke ako huko ameenda na wanaume wengine huko. Jezebel, roho ya ukahaba inamkalianga. Na hiyo roho isipoijua na uitambue itakukalia. Unajua hii neno ninapohubiri mimi ninatakanga nikuhubirie, ukuazike usikuazike, I don't care. What I know, I preach the gospel. Sasa wewe ukisikia ni wewe, badilika. Ukisikia si wewe, achana nayo, ikae kwa hao wengine, maana si ya wote nimeletea. Jezebel spirit. Sasa hiyo roho ya ukahaba unakuta kwamba inaweza ikatawala viongozi pia wa makanisa. Ako hapo lakini hawezi akafunga macho kwa washirika. Kwa washirika. Na unakuta wanaume wengi wachungaji. Mimi unajua ni mchungaji. Mimi siongei kama mtu wa dunia. Mimi naongea nikiwa mchungaji, nimevaa hiyo kiatu. Wanaume wengi wachungaji akitaka kusaidia anasaidianga wanawake. Wewe umejiuliza kwa nini? Kwani wanaume hawananga shida? Eh? Wanaume hawananga shida?
Lakini mwanaume hata anaweza fungiwa nyumba alale nje, lakini hawezi saidiwa na pasta. Pasta mwanaume. Ukiona ni mmoja kwa 500 utamkuta mmoja hapo anaweza saidia mwanaume mwenzake. Jezebel spirit anasaidia yule mwanamke leo, kesho amsaidie kesho kutwa, kesho kutwa ingine, na mtondo ikifika mtondo huo sasa anamwambia unione one on one. Na hapo kwingine ujichazie mwenyewe. Jezebel spirit. Kuna mahali nilikuwa naenda kanisani wakati mwingine. Mimi saa zingine naonanga ni kama ni mapepo. Sasa ni mtu anasimama kwa madhabahu ndiye anawahubiria. Lakini anasema labda saa hiyo mgeni amekuja mwanadada, na huyo unajua ni mwanaume anaongea. Na mke wake ako hapo. Na mke wake kwanza anamuita jina yake. Yeah? Lakini anasema kama sikuwa nimeoa fulani, ningeoa fulani. Ya, ningekuoa. Sasa hiyo washirika mko hapo, mumejaa hapo, na mtu anasema kama angekuwa ameoa, na unajua mwenye anasema angekuwa ameoa sio mke wake, ni mshirika tena. Kwa hivyo anasema kama singekuwa nimeoa Mary, wacha nitumie hiyo. Na wewe Mary usikasirika hapo useme ni wewe, ninatumia wewe. Kama singekuwa nimeoa Mary, ningeoa Jane. Sasa Jane ndiye ameingia. Unajua ninakuambia hivyo ndio ushikanishe. Jane ndiye ameingia. Na Jane sio mke wake, ni mgeni amekuja, na Mary sio mke wake. Mke wake anaitwanga Wamboi. Umeshika? Mke wake ni Wamboi na Mary ndiye ni mshirika na Jenny ndio mgeni. Sasa anasema kama singekuwa nimeoa basi Mary ningeoa nani? Ningeoa Jane. Kwa hivyo sasa ni nani hapa ameolewa? Kwa hivyo hata mke wake ambao ni Wamboi hajulikani. Wewe utakaa hapo kanisani? Hiyo ni kanisa ama ni nini iko hapo? Roho ya Jezebel iko hapo. Sasa ukaa hapa iko hapo. Na ukiangalia ile closeness wako naye, unajua hakuna kitu kigumu kama kukaa na watu wako na roho. Watu wako na roho ni very sensitive. Mimi nilikaa hivi nikaambia mke wangu, na nikuulize, wewe unaonanga yule mtu anakaanga aje? Yule na fulani. Na yeye akaniambia unajua mimi nilikuwa nimeona lakini singekuambia. Kamuuliza ungeniambia aje? Na mimi nimekuambia. Kaniambia unajua mimi nilikuwa naona kama ninaweza kuwa ninaongea mambo yangu. Sasa mimi nilikuwa naongojea, maana wewe Mungu anakuongelesha basi wewe uone mwenyewe. Nikamwambia hapa kuna kitu hapa, hata kama si roho, hapa kuna kitu ingine. Hata wewe ukiangalia hapa si kuna Jezebel hapa, si kuna ukaa hapa hapa. Mpaka ikifika mahali ambapo pastor atadharau mke wake, ni nini iko hapo next? Aheshimu tuseme kiongozi wa waimbaji, ni nini iko hapo next? Eh? Hawezi ita kiongozi wa waimbaji jina yake, natumia hiyo. Lakini ataita mke wake jina lake, kama jina yake anaitwa Wamboi, Wamboi. Sasa mimi nianze kuita mke wangu ati Elizabeth kuja hapa. Sasa hiyo ni kukosa adabu. Juu hata yeye hawezi niita jina yangu, ananiita aje? Bwana asifiwe sana. Sasa nakwambia ukahaba inafanya kazi hivyo. Na hiyo kahaba inatokana na roho ya Jezebel. Sasa unapoona mpendwa, hata kanisa ikiwa na watu ambao wanafanya uzinzi, wewe tambua ya kwamba ni roho ya Jezebel iko hapa. Kimbia, toroka. Tafuta kanisa inaabudu Mungu kwa roho na ukweli. Maana hapa hata wewe ukifanya mchezo, kesho utakuta na wewe umefanya hiyo uzinzi hapo. Utajikuta. Jezebel spirit. Hii roho inafanya kazi ikiwa inajua, si kipofu. Ukahaba. Jambo lingine ambao hii roho ya Jezebel inafanya ni wivu. Inakuanga na wivu. Mtu akivaa nguo mzuri, ukitaka kujua kama hiyo roho inafanya kazi, mtu akivaa nguo mzuri, hata siku hiyo, hata kama akipita tu, hata kama ni kwa plot hivi, badala watu hata wamu appreciate tu wamwambie, "Hey, you look smart." Wanaanza kusema, "Hey, siku hizi kanajifanyanga." Hawa aka kama siku hizi kanajifanya, na kama ni mnono, "Hey, siku hizi linajifanyanga." Ati anajifanya ati anajua kununua nguo. Roho ya wivu. Si anunue ni yake. Ni nini nakuuma na si yako? Na wewe si uende ununue. Kama imekupendeza nenda ununue. Hakuna mahali amejifanya. Kama angekuwa amejifanya basi angekuwa anafaa. Bwana asifiwe sana. Wacha avae vizuri.
Maana mbinguni hatuendi kuvaa hizi nguo tuko nazo hapa. Wewe tuache tuvae bwana, wacha maneno yako hapo. Kwa hiyo tutembee uchi ndio useme hatujifanyi. Kama mimi sasa mtu aniulize ati nikivaa ati vizuri, ati mtu ati kwa nini unavaa vizuri na kuna wakati sikuwa navaa vizuri. Sasa unataka niende kuvaa mbinguni vizuri? Mbinguni hakuna mahali nitaenda kuvaa. Mimi labda huko nitavalishwa kanzu ile ya huduma. Sasa huko, sasa hizi zingine nitapeleka wapi? Wewe niache nifae. Mtu amevaa kakiatu kake vizuri kuliko hata useme hii leo ana look smart. Wewe unaanza kusema siku hizi kanajifanyanga ana vile kanavaa ile kakiatu kanakaanga hivi kama ostrich. Unajua watu wako na mambo. Au Jezebel iko na wivu. Jezebel alikuwa na wivu kiasi ya kuua Naboth. Wivu. Kanisa ikiwa na wivu haikui, maana wale watu wanaokuja hao wenye wako ndani wako na wivu, wanawapiganga wanatoa. Kuna siku moja kulikuwa na mwanadada mmoja alikuja kanisani na alikuwa na kapesa. Unajua kuna watu unawaona tu unaona kapesa. Sasa alikuja. Siku hiyo nakumbuka tulikuwa tunatoa pesa ya kununua mchanga ya kuweka floor. Sasa yeye akasema mimi nitatoa 25,000 hiyo Sunday inayokuja. Kulikuwa na chairlady na kulikuwa na secretary. Ukiwa na Jezebel, chairlady na secretary, pastor wewe kwisha. Wewe kwisha. Kwisha habari zako. Basi yule mama aliposema atatoa 25, ibada ikaisha. Jared na secretary wakamwendea pale nje. Unajua sasa kuna ile kusalimiana watu, wageni wamekuja, hey, unaitwa nani, sijui nini. Sasa wakamuuliza, na wewe unaitwa nani? Mimi naitwa fulani, natoka mahali fulani, leo nimekuja kuwatembelea, nitakuja hiyo Sunday nyingine. Wakamwambia, wewe sikia, pastor wetu number 1 ameoa, hataki mke mwingine. Sasa nani alikuuliza? Number 2, pastor wetu yeye hataki pesa za mapepo. Wewe kwanza unafanya kazi gani? Sasa we, kazi ya mtu inakuhusu na nini? Roho ya wivu. Hii roho ikiwa ndani ya kanisa, it's very dangerous. Sasa yule msichana aliposikia hivyo, ameambiwa pastor ameoa, ameambiwa pastor hataki pesa ya mapepo, akijundetee kama saa hii pesa ya mapepo, uone vile nitaikula hapa. Maana hakuna mahali imeandikwa pesa ya mapepo, na hizo pesa ni za Mungu, ni shetani alichukua. Mimi niletee saa hii kama milioni 10 saa hii niletee saa mapepo saa hii. Uone vile nitazifanya. Nakwambia yule mwanadada alirudi hiyo Sunday inayofuata, hata hakuonekana. Sasa tukakaa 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 naye sasa unajua sasa Jared ndio walikuwa wanaandika hizo namba, hawakuandika. Unajua pastor tunakuanga na zile tabia za ukiona mtu hakuji kanisani unachukua namba unampigia unamuuliza kwani ulienda wapi? Sasa hiyo namba hakuna. Na sasa promise na achaleta. He. Sasa siku moja hivi tukiwa tunapita tukawa tumeingia na bishop kwa supermarket nyingine hivi. Tukamkuta hapo. Tukamuuliza, fulani ni wewe? He, ni mimi. Kwani ulienda wapi? Ah, bishop, mimi siwezi kuja kanisa yenu. Siwezi kuja. Ni nini? Kwani tulikukosea sana? Ni nini? Kuna yule mama alikuwa hivi, alikuwa hivi. Unajua sasa hakuna pastor ajui washirika wake, hata kama ni wengi, anawajua baadhi yao. Kwanza wale wa viongozi hakuna mwenye ajui. Unajua sasa walisema mimi niko na mapepo, ninataka nikuambukishe na wewe umeoa, nataka nikuangushe. Sasa kweli hata wewe ukisikia hivyo na ni kanisa mgeni, hata wewe unaweza rudi. Hata mimi siwezi rudi. Hata kama itakuwa siwezi rudi hapo. Mimi niende hapo nitoe sadaka niambiwe ni ya mapepo. Kesho nirudi hapo tena. Hai, si afadhali basi nipeleke hizo mali zinaendanga kwingine. Hata ili niende ninunue maamri huko nikule barabarani huko nikikuja. Sasa yule akachukia kanisa. Kwa nini? Kuna Jezebeli walikuwa kanisani. Na hawa Jezebeli hawatoi. Jezebeli unajua hawatoi because wako na roho ya wivu. Hawataki kuona mtu ameendelea. Hawataki kuona kanisa inaendelea. Ukiwa na Jezebel spirit, hiyo maeneo ile kanisa inaendelea inapigwa vita kabisa. Unasikia hata mapasta wengine wanaanza kuhubiri. Ile kanisa hii inakuanga na mapepo. Angalia siku hizi. Kwanza kwa happen tu jamani. Kwa happen tu ununue kagari kampya. Alafu hapo katika hiyo gari mpya ukiwa pastor, kwa happen mtoto wako akufe, utajua hujui.
Kwape ni mke wako amekufa ama mume wako, utajua ujui. Si mnaona amemtoa kafara. Sasa wacha sasa, baada ya kukufa basi uwe ndi umeletewa gari. Gari, unajua kuna kagari na kuna gari. Uletewa sasa gari. Sasa si mnaona amenunua gari. Si tayari ameshatoa kafara. Utahubiriwa ujumbe kanisani. Unajua mimi watu wachungaji wameitengeneza message kunihusu mimi. Unaenda yani mpaka unajiuliza what is happening. Kwanza wakasikia, hey, mimi nilikuwa nimetoka Mombasa. Hey, sasa hapo ndio nilitoa majini. Sasa kanisani badala wahubiri habari za Yesu wako na message. Hey, yule pastor wa Maximum ni kakijana tu kadogo hivi. Nako kakijana kanaangushanga watu. Ha, kakijana kana kwanga na mapepo, kamefunga watu kanisani, watu hawatoki. Sasa na wewe siende uchukue hiyo mapepo basi, maana unajua inakuanga wapi. Ni nini nakuhusu na yangu? Roho ya wivu. Walihubiri mpaka wakachoka. Mpaka wakaacha, wakasema sasa huyu kile tutafanya ni kumwekea dawa. Wakaniita siku moja wanajifanya ni mkutano. Mimi ndio maana sipendangi mkutano ya wachungaji mimi. Sipendi. Mimi mikutano ya wachungaji sipendi. Ati mapastors fellowship sipendi mimi. Labda Mungu akuje kunisaidia siku nyingine. Na hata nikienda siwezi kula unless nijue ni kina nani. Kuna wale wazuri, sisemi ni wabaya. Kuna wengine ni Jezebeli hapo. Sasa wakaenda wanajifanya ni ati ni mkutano wameniita tuongee, tupange mkutano, sijui ilikuwa ni sijui ni revival. Sasa hapo wameweka sumu kwa chai. Na si watu wa dunia, ni wachungaji. Sasa wanajifanya hapo ni kunywe mimi. Ati katamus kangu ni apostle, sasa kako special. I'm not special. Mimi ni mwanadamu tu wa kawaida, ni mafuta tu Mungu amenipatia. So kama ni kikombe ya plastiki, wacha tukunywe hiyo. Wacha kunipatia mimi kikombe ya chuma. Ati sasa mimi ati ni special. Hakuna special hapo. Hakuna special. Sasa mimi nikaangalia, nikasikia Roho wa Mungu ananiambia usikunywe chai, si umekunywa chai kwako? Na nikasema yes, nimekunywa chai saa hii kwangu. Na wakaleta maamri. Unajua napenda maamri. Nikasikia kama mate inanitoka. Nikasikia nikule. Nikasikia roho nyingine inaniambia, "We, umekunywa chai kwako?" Na yenyewe ninaitikia, nimekunywa chai kwako. Nikasema tuko na 2 hours hapa mkutano. Si nitavumilia, nitaenda basi kwangu kukula. Unajua mmoja baadaye alijitoa akisema hiyo chai ungekunywa ungeisha. Jezebel spirit. Roho ya wivu iko ndani ya makanisa. Mimi hata wakati ule COVID-19 ilikuja, hadi wanasema lazima ukuwe na wachungaji fellowship. Mimi nilikuwa nasikia wamenisinya kweli. Maana unalazimishwa mahali. When we go to fellowship, maana ningesema kwamba tutaendaje pamoja kama hatuambatani? Kwa hivyo lazima tuambatane. Uende na watu wako na roho yako, wenye hawatakuua njiani. Wenye moyo wako unapenda. Si kila mtu ati muungane ati kwa sababu ni wa muungane. Hata nyinyi wanasiasa mnatuambia tuungane. Nyinyi wenyewe hamjaungana. Kuna Linda Mwananchi, kuna Linda Ground. Yeah? Kuna hao wengine na huko wa Mnyoro. Sasa kila mtu ako na kwake. Kwa nini nyinyi hamuungani? Sisi mtuambie tuungane, tunaungana mpaka na mapepo. Sasa sisi tuchague tunaungana na kina nani na nani hatutaungana na wao. Maana kuna wengine wako na Jezebel spirit. Amen. Wivu. Roho ya wivu iko ndani. Inaweza kuwa ndani ya familia. Sasa unakuta mtu ako na wivu, hataki kuona ndugu yake amenunua kashamba. Akinunua ana make sure vile atamuua. Hawezi taka kuona ndugu yake amepeleka mtoto wake shule mzuri. Roho ya Jezebel. Hiyo roho ya wivu unakuta kwamba hata itaki kuona mtoto wake anaenda shule mzuri. Haiwezi taka mtoto wako aendeshe gari mzuri. Hiyo roho ya Jezebel. Kwanza una wakati ilikuwa natawala Kisii. Ukienda tu umevaa tu kasuti kako vizuri hivi. Sasa hako kasuti umevaa, sasa hiyo unakusagusa hivi. Yaani unajua kuna ile kimaringo maringo ile, si unaelewa? Sasa hiyo unajaribu kuonyesha unagusagusa kasuti, unafuta hivi kidogo, eh? Sasa unakafuta futa hiyo, unajienjoy na wewe umevaa kasuti. Unajua kama mimi wakati nilivaa suti yangu ya kwanza, hii nilikuwa nasikia na saa zingine nafungua kakifunguo, narudi nakafunga. Unajua sasa kitu cha haifaa bwana, na wewe Unaona vile kuna kaanga. Sasa nilikuwa nafungua, narudi tena nafunga, eh? Ile sasa. Lakini hiyo roho ya Jezebel inaonanga hiyo wivu. Unavaa aje suti? Inaanzanga kukupeleka kwa uganga. Inaanzanga kukupiga vita. Anavaa analinga. Na wewe si ulinge. Sasa mtu analinga akiwa jeneza, kwa jeneza, si alinga akiwa hai. Roho ya Jezebel. Wapendwa, lazima hii roho ya Jezebel tupigane nayo. Roho ya wivu imekaa ndani ya watu. Hakuna mtu anataka kuona mwingine anaishi maisha mazuri. Akiona mwanaume na mke wake wanapendana, wakitembea wanashikana mikono, hii nao wanajifanya, kwani mapenzi siwafanyie nyumbani? Sasa na wewe inakuhusu na nini? Na wewe simfanyie basi barabarani. Roho ya Jezebel iko hivyo na wivu. Mkitembea pamoja nao wanafuatana fuatana, kwani huyo mwingine hawezi enda peke yake? Sasa inakuhusu na nini? Wacha wafuatane. Kama wewe hamfuatani inakuhusu na nini? Wewe kaa. Wewe ndio hamtaki kufuatana. Hata nyuki zinafuatananga. Hata ukiangalia mende zinafuatana. Sasa kama tunafuatana, wewe tuachane, tuache tuwafuatane sisi. Roho ya Jezebel iko na wivu. Ukienda kununua kagari, siku hizi wamenunua kagari. Kuna mwingine nilikuwa nimenunua soda. Na sio kitu kubwa. Soda unajua ni 200. 190. 190 tu. Nimenunua tu kasoda tu, nasema acha nipelekee jamii. Na wengine wameniona hapo. Hii siku hizi pastor siku hizi. Siku hizi ako na kakitu. Hii amenunua soda. Sasa soda si ni maji tu. Hiyo ni kitu ya kusikia wivu. Lakini ni roho ya Jezebel. Roho ya Jezebel. Unajua mimi kuna vile Mungu amenisaidia. Mimi ukiongea, hata uongee lugha ya kwako, hata kama sisikiangi hiyo lugha, ukiniongea nasikianga. Ninasikia. Hata kama sisikii kabisa hiyo lugha, lakini uniongea habari zangu, nasikianga kabisa vile ulisema. Hata hiyo sijaijua kabisa ni nini. Siku moja nilipita mahali hivi. Sasa watu wakaongea kilugha ya kwao, hawakujua mimi ni kabila gani. Lakini wao vile waliniona, waliona mimi siwezi kuwa wao. Unajua kuna watu wanaangalianga hivi, wanajua huyu mtu si kabila yetu. Sasa mimi wakaona huyu si wa kabila yetu. Wakaongea kikwao. Nikageuka nikawauliza, kwa nini mmesema hivyo? Hapo ndio wakastuka wakasema, kwani huyu mtu anakuanga wa kwetu? Si wa kwenu. Mungu anafunguanga mimi masikio yangu, nasikianga vile mtu amesema. Mimi saa zingine hata ninaweza kaa hivi nikasikia watu wakiongea kwa masikio yangu. Na watu wanapoongea nitasikia everything vile wanazungumza hata kama wao karibu na mimi. That is the grace God has given me. Sasa nasema wakati roho ya wivu inaofanya kazi inakuanga na hiyo. Sasa watu wakijaribu kuondoka kufanikiwa, kuna hii roho inaingia, sasa inaanza kusengenya watu. Roho hiyo ya masengenyo inaingianga sasa. Roho ya wivu ikisaingia, sasa hiyo roho ya masengenyo inaingia. Jezebel spirit. That is now the Jezebel spirit operate. Unaona kanisa ingine inajaribu kuendelea, washirika wameongezeka. Sasa kwa sababu ya roho ya Jezebel spirit inakuingia, unaanza kusikia wivu na ule mchungaji mwingine. Unaanza kumpinga, unaanza kumlaani, unaanza kureboshae. Sasa unareboshae kwa vitu hakuna. Hata Mungu mwenyewe hawezi sikia hiyo maombi. Bwana asifiwe sana. Roho ya Jezebel. Sasa wapendwa, ni vizuri tuelewe ya kwamba wakati roho ya Jezebel inapofanya kazi, inafanya kazi yake, na inapofanya kazi tupigane na hiyo roho. Hiyo roho ili tuondokee. Watu wakiwa marafiki, sasa hiyo roho ya Jezebel ikiingia ndani, sasa wanatafutanga wanawatenganisha. Roho ya Jezebel inakuanga na hiyo kutenganisha watu. That is another sign. Ukiona mahali ambapo kama ni familia, kuna mtu ambaye anahusika kutenganisha watu, basi uelewe ya kwamba roho ya Jezebel ndio iko ndani yake, ndio inatenganisha watu, ndio inatenganisha marafiki, ndio inatenganisha wanandoa. Na hiyo ndio roho ambayo shetani anatumia sana, Jezebel spirit ya kutenganisha watu. Sasa unakuta kwamba anaingia hata ndani ya familia, anatenganisha mke na mume, anampatia habari za mke wake, anampatia habari za mume wake ambao ni habari mbaya, kisha wanatengana wale watu. So Jezebel spirit inatumika katika kutenganisha watu, kutenganisha wanasiasa, kutenganisha wachungaji, kutenganisha wanabiashara, inatenganisha hata walimu, inatenganisha watu.
Jezebel spirit, watu ambao wako pamoja. Jezebel spirit inapoingia inawatenganisha. Inaingia tu kakitu tu kanatokea from nowhere, wale watu wanachukiana. Sasa hiyo ndio inaitwa hiyo roho ya Jezebel. Hebu tuangalie katika kitabu cha James chapter number 3 and verse number 14. James, nikuonyesha hapo. James chapter number 3 and verse number 14. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Mimi siwezi Bwana, mimi siwezi, mimi siwezi Bwana, mimi siwezi. Oh, nitangulie Bwana, nitangulie, nitangulie Bwana, nitangulie. Wewe ni baba yangu, wewe ni baba, wewe ni baba yangu, wewe ni baba. Biblia inasema hivi, Yakobo mlango ule wa 3:14, lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi miongoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Verse number 16. Maana hapo palipo na wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo mbaya. Msijisifu. Mahali ambapo kuna wivu, msijisifu kwa jambo la ukweli. Kwa hivyo hakuna ukweli katika ile mambo ya kuitwa wivu. Wivu inakuanga automatically uongo. Kwa hivyo Jezebel anapokuwa anatumika katika kanisa, anatumika katika ndoa, anatumika katika jamii, anatumika katika uongozi, anatumika katika leadership, popote kule Jezebel anapotumika, akiingia na wivu hakunanga ukweli. Kwa hivyo hiyo ni saini nyingine kuelewa ya kwamba mahali ambapo kuna Jezebel spirit kuna kuanga na uongo. Anasema kana kwamba ni ukweli lakini ni uongo mtupu. Wewe umeisikia mtu anakuambianga mambo mpaka unafikiria ni ukweli. Kuna kaseni yangu. Sijui ako wapi leo hii. Akikwambia habari ya mtu anakuambia kama ya ukweli, lakini ni uongo mtupu. Na ni mwanadada. Yaani ni muongo kiasi cha kuamini. Ni muongo kiasi cha kuamini. Ni muongo kiasi cha kuamini. Anakuambianga mambo mpaka unaamini na ni uongo kabisa. So this is Jezebel spirit. So mahali kuna roho ya Jezebel, kuna kuanga na hii roho ya wivu, inakuanga na hii roho bado inaambatana ya ambayo ya kutenganisha watu, na inakuwa na hiyo roho bado katika kutenganisha watu, na inatumika uongo. Jezebel spirit. Amen. Na katika Jezebel spirit bado mpendo, unaona ya kwamba hapo katika hiyo Jezebel spirit unaona ya kwamba hakuna ukweli kweli, hakuna ukweli ndani yake. Na maandiko inamaliza kusema ya kwamba kunakuwa na machafuko. Kwa hivyo ukiona mahali kuna machafuko kama hii sasa ilikuwa wakati wa Gen Z. This was Jezebel spirit, machafuko ya mauaji. Kulikuwa na machafuko ya vita. Wakati ambapo election imekwisha, wakati ambapo vita zile zinaanza, kuna kuanga na machafuko ya vita sasa kunatokea za ukabila. This is Jezebel spirit inafanya kazi. Na ndio maana inaleta hiyo machafuko ya mauaji. Maandiko inasema ya kwamba mahali ambapo kuna wivu, verse 16, maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo mbaya. Kwa hivyo katika hiyo bado kunakuwa na hali ambapo ni ugomvi. Mahali kuna Jezebel spirit, kuna kuanga na watu kugombana. Kuna kuanga na watu kugombana. Unakuta watu hata kwa ndoa wanagombana. Sasa ukiona ndoa mke wako na mume wako mnagombana, basi uelewe ya kwamba Jezebel spirit is around the corner. Anawakalia hapo sasa. Jezebel spirit. Ukiona majirani wanagombana, ni Jezebel spirit ameingia kwa hiyo plot. Sasa ndiye anawaunganisha.
Wanagombana. Jezebel spirit ikiingia ndani ya kanisa, watu wanagombana na ni washirika wanagombana, maana Jezebel spirit iko ndani ya hiyo kanisa. Jezebel spirit ikiingia sokoni, watu wa soko watagombana. Na popote kule ambapo unakuta kwamba hiyo roho inaingia, basi lazima kutakuwa na ugomvi. Kwa hiyo mpendwa, ni lazima uelewe ya kwamba tunapoona hizi sign ama hizi dalili, tuelewe ya kwamba Jezebel spirit is in within us. Tuanze kupigana nayo, tuanze kugombana naye mpaka to make sure kwamba tumepiga mpaka tumeitoa kwenye anga yetu, tumeipiga mpaka tumeitoa kanisa letu, tumeipiga mpaka tumeitoa kwenye ndoa yetu, tumeipiga mpaka tumeitoa kwa mafanikio yetu. Maana ikiingia hata kwa mafanikio, mpendwa, hakuna masaa mtaelewana. Maana inasema kila jambo mbaya hapo ndipo linakuanga. Kwa hivyo tunapoona yale mambo ambayo yanayoendelea katika taifa letu la Kenya, inaonyesha kwamba kuna roho ya Jezebel imeingia, maana kila tendo mbaya liko katika taifa la Kenya. Utekaji nyara, mauaji, kuchocheana, ugomvi, matusi na hizo zingine zote ziko hapo, na si Kenya tu, all over the world. Niliona rais wa Uganda anakuja Kenya akianza kusema sasa kile utafanya sasa utaangamiza opposition. Analeta siasa ya hapa si Tanzania, hapa si Uganda, hapa ni Kenya. Peleka kisirani yako huko kwenu. Hiyo roho ya Jezebel upeleke huko kwenu Uganda, si Kenya. Kenya iko na wenyewe. Jezebel spirit anataka tu atawale peke yake. Nimesema roho ya wivu, maana anataka tu akuwe yeye ndio kusema. Hiyo ni roho ya Jezebel. Hautaki kushindwa, unachukua vitu za wengine na nguvu, unataka kuangamiza watu ili wao umiliki. Hiyo ni roho ya Jezebel. Ati wale wanakupinga una make sure umeangamiza. Jezebel spirit. Wale wanasema wewe hufai, Jezebel spirit inakuingia, unaangamiza. Jezebel spirit. Wapendwa, lazima tupigane na hii roho. Maana hiyo roho tusipoipigana basi itatukalia. Na maandiko yanasema aje? Bali katika kitabu cha Jeremia chapter Exodus chapter number 33 verse number 55 ya kwamba yale mambo ambayo hauwezi ukayaondoa basi yatakusumbua. Kwa hivyo tusipopigana na hii roho ya Jezebel, basi hii mambo ambayo ni ya Jezebel anayetumika na wivu, ugomvi, uchawi, ukaapa na hayo mengine yote ambayo nimesha kwisha kuyasema, basi utakuta kwamba hayo mambo yatatusumbua baadaye ni maisha yetu. Itatusumbua katika biashara zetu, itatusumbua katika huduma zetu, itatusumbua katika ndoa zetu, itatusumbua katika watoto wetu, itatusumbua katika maisha, yani itatusumbua katika taifa letu, itatusumbua because tusipoyapinga, tusipopigana nayo, yatatupiga sisi. Amen. Let us deal with the spirit of Jezebel in our life, in our ministry, in our marriages, in our country, in our county, in our village, and wherever we are. Let us fight this spirit of Jezebel. So ninaamini ya kwamba mpendwa, kuna mambo ambayo umeshika. Kuna jambo ambalo nimekusaidia. Angalia hapo kazini kama hiyo roho iko hapo. Angalia hapo kanisani kama hiyo roho iko hapo. Angalia hapo kwa ndoa yako kama hiyo roho iko hapo. Angalia hapo kwa ploti kama hiyo roho iko hapo. Angalia hapo sokoni kama hiyo roho iko hapo. Angalia hapo unapotembea kama hiyo roho iko hapo. Unaweza ukaiona vile nimekufundisha. Angalia hizo dalili, na ukizaa kuisha kuziona basi unaanza kupigana nazo. Kama ni wewe uko nayo, pigana nayo ikuondokee. Kama ni mahali ambapo unafanya kazi, hiyo roho iko hapo, pigana nayo iondoke. Kama ni katika taifa, pigana na hiyo roho ikuondokee. Kama taifa la Kenya tusimame sana, tuombe, tupigane na hiyo roho ya Jezebel. Amen. Bwana awabariki sana. Na Bwana awatende mambo makubwa. Mimi langu ninakuhimiza nikisema ya kwamba mpendwa, simama kwenye zamu. Pigana na hiyo roho ya Jezebel. Popote ambapo unaona hiyo roho, nimekufundisha, nimekuambia inaleta nini. Iko na hiyo wivu, kuna hiyo uchawi, kuna uzinzi, uchochezi, Na ukahaba, iko na wivu, iko na mambo yote mabaya. Hiyo inakuwa ni Jezebel spirit. Hiyo roho mpendwa, tunapopigana nayo basi Mungu atatusaidia na sisi tukaweze kupigana hizo vita na tukaweze kushinda. Nataka niombe napoenda kumalizia ibada ya siku ya leo. Na kabla sijaomba, ningeomba kuomba na yule mtu ambaye uko hapo hujaokoka na ungependa kupeana maisha yako kwa Bwana Yesu Kristo. Unasikia kwamba hii roho ya Jezebel ilikuwa ndani yako. Unasikia ya kwamba hii roho ya Jezebel imekukalia. Maana maandiko imetuambia pale ya kwamba amepewa muda wa kutubu, lakini amekataa kutubu. Basi usiwe kwamba bado hiyo roho utaiacha ikae ndani yako. Umepewa muda wa kutubu. Basi ni wakati wako mpendwa, kubali Yesu kama Mwokozi wa maisha yako. Kubali kutubu dhambi sasa. Kubali kupeana maisha yako kwa Yesu Kristo, ili Yesu naye aingilie ndani yako. Yesu hawezi kulazimisha akupepe kwa mgongo, bali Yesu anataka mtu ambaye aliye tayari. Basi kama uko hapo tayari na unahitaji kupeana maisha yako leo kwa Yesu Kristo, naomba tu weka mkono wako mmoja kwa kifua chako na mkono mwingine elekesha juu, na urudie maombi haya nyuma yangu. Basi sema: Bwana Yesu, nadhubu dhambi na makosa. Nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi. Bwana Yesu, nimekuja kwako siku ya leo. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, kuanzia leo nimedhubu dhambi na makosa, unisamee na uniose na damu yako. Kuanzia leo Bwana Yesu, nifanye kiumbe kipya, unikubali kama niwe mwanao. Bwana Yesu, kuanzia leo nimekataa shetani na kazi zake na mizigo yake katika jina la Yesu. Bwana Yesu, njoo ndani yangu na ufanye makao ndani yangu. Nimeamini na hata nimeokoka. Sema amina. Basi kama uko hapo umeokoka, tafuta kanisa iliyo karibu na wewe inayoabudu Mungu kwa roho na ukweli. Basi nenda pale ukaweze kushiriki hapo na uambie kwamba niliombewa na Apostle Daniel GM na kwenye runinga, kwenye radio, kwenye mtandao nikapata kumpokea Yesu na nimekuja kushiriki. Ninapofika pale, support hiyo kazi ya Bwana na usiwe wewe ndio utakuwa Jezebel pale, bali kuwa wa baraka katika madhabahu hayo, na Bwana wa mbinguni atakubariki. Nataka kuomba na yule ambao uko mgonjwa, nataka kuomba na yule ambao kuna mambo ambayo unapitia na ungependa tuamini pamoja na wewe jioni ya leo, asubuhi ya leo na mchana wa leo. Inategemea mahali ambapo unanitazama ukiwa, na Mungu wa mbinguni achilie neema. Basi chukua maji yako pale nyumbani, weka kwa kikombe. Hayo maji nataka kuyaombea hapo, niyatumie kufanya muujiza. Mama mmoja, sijui kwa nini hajanitumia hiyo ushuhuda, kawa ananiambia hajawahi ona kitu kama hiyo. Unajua ninapokuombea maji ya usione na ni maji. Ni maji niko nayo, lakini si maji ninapoyaombea. Yule mama akaniambia, mimi pastor sijawahi ona kitu kama hiyo. Nikamuuliza kwa nini? Mimi nilikuwa mgonjwa, nimeenda mahospitali mingi sana, lakini sijawahi ona kenye nimeona. Nikamuuliza umeona nini? Kaniambia unajua uliniombea maji na chumvi, hayo maji nikatumia. Na nilipokunywa hiyo maji nikaoga nayo uso, mimi nimepona na sijawahi ona kitu kama hiyo. Na ametumia madawa hospitalini. So ninapoombea haya maji, si maji tena, ni nguvu za Mungu. Amini hata wewe hapo. Wengine mliaripiwa sura zenu, sio hizo sura mnakuanga nazo, mkiziangalia kwa kioo ni nzuri, lakini sisi tukiwaangalia kiroho tunaona nyani hapo, tunaona umbu hapo, tunaona mangi hapo, tunaona vitu zingine fani. Wengine mpaka mnakaa chura zenyewe uso zenu. Lakini ukiweza kuwa umekuwa cleared na Roho wa Mungu, basi unakaa hata unakuta mume wako siku hiyo anakuambia sweetie, how are you today? Na hajawahi kuambia because sura sasa yako imerudi. Kwa hivyo ninapoyaombea maji, chukua si maji, bali ni nguvu za Mungu zinatembea hapo. Amen. Nataka tuombe na wewe. Umeweka maji kwa kikombe? Uko mgonjwa? Nini ambao unataka tuamini na wewe siku ya leo? Ni wewe unajua. Mimi sijui, lakini wewe unajua. Basi Nyosha mikono yako ukielekeza kwenye screen. Ikiwa umeweka maji yako hapo tayari. Na kama uamini pamoja na mimi, usiweke maji yako kwa kikombe, maana itakuwa hasara. Usiweke hiyo maji. Lakini kama unaamini, weka maji hayo, niombee. Kama uko na radio, shika radio yako. Wale wanatumia mtandao, wale mnatumia runinga, nyosha mikono yako ukielekeza kwa screen. For instruction. Tunapoomba, neema ya Mungu inashuka kwa nyumba yako, inashuka kazini, inashuka kwa safari yako, inashuka popote ulipo, na neema ya Mungu itoshe. Uko na ujauzito inakusumbua, uko na bleeding. Ingine unasikia kama na kwamba mtoto asunguki. Unasikia kana kwamba kuna vitu zinatembea ndani ya mwili wako. Unasikia kana kwamba unaumwa na kichwa haikomi. Unasikia saa zingine unaumwa na miguu haiponi. Kuna hali ya ugonjwa unapitia na umekosekana tiba. Nataka niamini na wewe katika masaa haya. Basi tuamini, tuombe. Baba, katika jina la Yesu, muumba mbingu na dunia, natangaza kwa jina la Yesu huyu ambaye aliamini na akakubali maisha yake kupeana siku ya leo kwako Bwana. Ninamwombea breakthrough kuanzia dakika hii. Hakuna mapepo ya kumrudisha nyuma. Maroho yote ya dhambi, maroho ya Jezebel haina uwezo kwa maisha yake, haina mamlaka kwa maisha yake katika jina la Yesu. Baba, ninaachilia nguvu, ninaachilia uwezo, ninaachilia mamlaka. Baba, kwa jina la Yesu, huyu mtu akombolewe. Naomba kwa ajili ya hii maji, si maji tena, bali naigeuza kuwa nguvu zako na damu yako, my Father. Maana neno lako nasema kwa Ezekieli ya kwamba mahali popote maji hayo yalipofika, Baba, uhai ulipatikana. Natangaza kwa jina la Yesu, vile Bwana wengi wamekusudia, wamesudia ya kwamba wametendewa miujiza. Naomba hata huyu ambaye ameamini siku ya leo, Baba, haya maji anapokunywa, Baba, ninatangaza kwa jina la Yesu, haya maji yakaondoe kila maumivu ndani ya mwili wake, ikaondoe kila discharge katika jina la Yesu, ikaondoe Bwana bleeding katika jina la Yesu, maumivu yote ya pressure ya kila aina, Jehova Jireh. Baba, kila mapepo yote ya kuleta magonjwa ndani ya miili yao, natangaza hiyo mapepo iondoke kwa jina la Yesu. Waliolishwa vyakula kwa usingizi, natangaza ziondoke katika jina la Yesu. Waanze kutapika, Mfalme, vitu walivyolishwa kwenye usingizi wa manane, natangaza kwa jina la Yesu hizo vitu zianze kuondoka in the name of Jesus Christ. Baba, ninatangaza kila mapepo yaliyotumwa kwa maisha yao. Wengine wanalala na spiritual wife, wengine wanalala na spiritual husband. Natangaza hiyo maroho iwaachilie katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tangaza Bwana uhai kwa maisha yao, uhai Baba kwa maisha yao. Wale wamekosa watoto, natangaza wanapokunywa haya maji, Baba, tumbo zao zikafunguliwe katika jina la Yesu. Baba Mungu wa mbinguni, wale wanapata ujauzito unaondoka, natangaza wanapokunywa haya maji hiyo Bwana, natangaza hiyo tumbo kuanzia siku ya leo ya kizazi ikakuwe Bwana permanent kwa jina la Yesu. Hakuna kuavya tena in the name of Jesus Christ. Natangaza Mfalme, Bwana wa majeshi, wale wanatembea vitu kwa mwili, natangaza hizo vitu zikakauke kuanzia dakika hii. Wale Bwana wa majeshi, Bwana, wanaumwa na vichwa, wanaumwa popote wanapoumwa, natangaza kupona katika jina la Yesu. Ndoa hii ipone, watoto hao wapone, mama huyu apone, mzee huyu apone, kazi hii ipone, biashara hii ipone katika jina la Yesu, inchi hii ipone, huduma hii ipone katika jina la Yesu. Baba, ninaachilia nguvu na mamlaka, uwezo wako ukatembee kwa nyumba, ukatembee garini, utembee safarini, popote watu wako wananipata kwenye taifa la Kenya, wacha Bwana wakombolewe na wewe. Wale wanaonitazama katika nchi za Kenya watembelewe na wewe Bwana. Roho wako ana kipimo Bwana, natuma Roho wako popote alipo Bwana katika dunia hii. Baba, akafanye msako, akapige kila ufalme wa Freemason, ufalme wa devil worshippers, ufalme wa Illuminati, ufalme wa uchawi na uganga, masoni kitembo, in the name of Jesus Christ, ufalme wa kuzimu wake moto katika jina la Yesu Kristo Mfalme. Ataki zao zote Bwana natangaza zikauke. Roho ya Jezebeli mahali ilikuwa inatawala ipiwe na damu ya Yesu katika jina la Yesu. Asante Mfalme wa amani. Naombea kila mmoja abarikiwe na inuliwe. Naomba Bwana hata kwa ajili ya wote ambao wanajitolea sadaka zao. Baba, natangaza wabarikiwe katika jina la Yesu. Hawatafilisika Bwana, in the name of Jesus. Hata wala hawana, na wabariki Bwana, wabarikiwe na fedha mingi, wabarikiwe na utajiri.
Baba, nao wakapata kukutolea katika jina la Yesu. Maana neno lako nasema Deuteronomy chapter 16 verse 16 ya kwamba tusiende kwako Bwana mikono mitupu. Baba, ninatangaza kila mkono uliofungwa, Baba, usipate cha kukutolea, ikafunguliwe in the name of Jesus Christ. Asante Mfalme, na tutukuzwe. Kwa jina la Yesu tunaomba na hata na kuamini. Sema amina. Bwana akubariki na akutende mema. Wewe ambao unaumwa kwa mwili wako, kunywa hayo maji. Unapata pesa asikusaidii. Unapata pesa asikusaidii. Chukua hayo maji, oga hiyo mikono yako. Mikono yako imewahi mwaga damu. Mikono yako imewahi tumika kufanya dhambi yoyote ile. Basi oga hiyo mikono yako kupitia hiyo maji. Utakasike hiyo mikono kwa jina la Yesu. Wale mlikuwa mnaumwa na tumbo, imeisha. Wale mlikuwa mnaumwa popote kule, imekwisha. Wale mlikuwa mnapata mimba zinatoka, imekwisha. Hakuna kutokwa tena. Wale ambao mlikuwa mmekosa mtoto, tumbo zimefunguliwa, muende mpokee watoto na wajukuu kwa jina la Yesu. Kuanzia leo mkuwe wazima, wazima, wazima. Tukunywe hiyo maji pamoja. Umekunywa? Kunywa tena. Kunywa tena. Kuna mama mwingine niliombea, nikamwambia kunywa hiyo maji, akakunywa yote. Nikamuuliza, "Umebakisha hiyo maji?" Akaniambia, "Nimekunywa yote." After that akaendeza. Aliniambia alikaa karibu kwa choo. After that akakombolewa na hizo ulcers zikaisha. So hiyo maji inategemea na reaction vile ita take place. Na kila mtu ni kivyake. Kuna mwingine inabidi akae karibu na choo, mwingine itabidi atapike akae karibu na besheni. So inategemea na wewe. Na Mungu akubariki na akutende mema. Basi kutoka kwangu mimi sina la ziada. Nawaga nikisema Shalom, God bless you. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, The Voice of Altar, waliofanikisha ibada hizi, aliyekuwa basi host wako leo ni Apostle Daniel M. God bless you so much. Tukutane wakati mwingine, majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Ungependa kunifikia kwa namba ya simu, kupitia sadaka zako, kupitia mawasiliano, basi unaweza ukatumia namba hii ambayo ni 0746 10 61 63. 0746 10 61 63. Wale ambao mko nje ya Kenya, hamwezi nifikia kwa hiyo namba, tumia WhatsApp namba +24, +254 0717 35 85 79. Ukipiga hiyo namba ama unitumie ujumbe, basi nitakuwa mwenye kupokea na mwenye kukujibu, na neema ya Mungu itoshe na kibali cha Bwana kiwe juu yako. Shalom, shalom, tukutane wakati mwingine, majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Naamini leo nimekufundisha kuhusu Jezebel spirit, umejua zile dalili zake na umejua jinsi ya kupigana nazo. Basi Mungu akubariki na akutende mema. Wote mliopata nafasi ya kunisikiza, kunikeep company, Mungu awabariki na awatende mema. Tukutane basi majaliwa yake Mwenyezi Mungu.